Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaingia katika maudhui ya khutba yetu ya leo ambayo tutazungumzia nadharu almu'mini ila alahwali wa kayfiyatu ilajiha, mumin namna gani atakiwa atazame matukio yanayotukia katika maisha yake na namna gani atafute njia ya kuyatatua kwa manhaji yaliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Mwenyezi Mungu atusuluhishe sisi, anawasuluhishe watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Pengine hii si hali iliyozoeleka ya khutba ya Kiswahili kuzungumzwa hali ya kuwa umekaa, lakini kidogo mutanipa udhuru na tatizo kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu na mimi pia anipe afya na afwa insha Allah Taala. Mumin hakuitwa ni mumin illa li'annahu amana billahi subhanahu wa ta'ala wa anbiyaihi wa malaikatihi wa kutubihi wa bil yawmil akhir. Huyu mumin anapoitwa ni mumin ni maana kuwa yeye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe umemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndiye Mola wako, ikiwa wewe umemwamini kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtumi wako, ikiwa wewe umeamini kuwa Uislamu ndiyo dini yako, vipi uwe wewe utakapopatikana na mambo, vipi iwe wewe kutakapotukia matukio aina yoyote, uwe utatafuta njia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakukuwekea namna ya kuweza kulitatua lile tatizo. Mashakili tulionayo Waislamu ni kuwa mategemeo yetu mpaka sasa sipo pale alipotufahamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mmoja una fikra ya kuona hili tatizo suluhisho ni kadhaa. Tukija kwenye uchumi, watakuja waseme viongozi tulionao ni wabaya. Hawasemi mfumo tunaofuata katika Uislamu kwenye uchumi ni mbaya. Ukija katika usalama, watakwambia viongozi wamebobea katika nyanja za usalama, lakini hawasemi mfumo tunaoishi sisi katika Uislamu ndio uliotufanya tukose usalama. Kwa hiyo ingia nyanja yoyote utakayokuingia, ikiwa kuna tatizo lolote utakalokuliona ni tatizo, ikiwa wewe hutoona tatizo lenyewe ni sisi kuwa mbali na manhaj samawi, manhaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tatizo kama hilo ambalo kwamba utaweza kulipata suluhisho. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Mutakapobabaishwa, mutakapokosana, mutakapotatizwa na jambo lolote, hebu tazameni kwanza Mwenyezi Mungu na mtume walizungumzia vipi tatizo kama hili. Maana ya hii aya ndio suluhisho la hilo tatizo, ila Allahi war rasul. Bila ya ila Allahi war rasul hakutopatikana suluhisho. Lau hatutorudi tukajiangalia upungufu ulioko ndani ya imani zetu, Upungufu ulioko ndani ya dini yetu, upungufu ulioko ndani ya ufuasi wetu wa kumfuata huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi hatutoweza kuyatatua matatizo yetu. Amepokea al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam Tabarani wa Ibn Abi Shayba wal Hakim wa Abu Ya'la wa Ibn Sunni na wengineo kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akieleza maneno kama haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, ma min muslimin yusibuhu hammun au hazanun, hakuna muislamu yoyote yoyote. Ikiwa kweli mimi na wewe ni muislamu, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna muislamu yoyote itakayemfika muislamu kama huyo hamun, hamu ya jambo lolote, au hazanun, au huzni yoyote. Wewe una hamu ya jambo lolote? Kiwa huna, haya si maelezo yako. Una huzni, una masikitiko ya kitu chochote? Kiwa huna, haya si maelezo yako. Ikiwa unayo na ni Muislamu, Mtume asema ma min muslimin, min muslimin, hakuna Muislamu atakao kuwa ni Muislamu ambaye itamkuta yeye tatizo la kuwa na hamu na jambo lolote, sije uchaguzi kukatokea kadhaa kukatokea kadhaa, usije leo wewe waona kila mmoja yuwalalamika, yasema huu uchaguzi masala ya kuwa mara huko mara hakuna, biashara zimeanguka, biashara hatufanyi, wateja hakuna. Kila mmoja yuwalalamikia, kila mmoja yuwalalamikia, ila ule ambaye kwamba yeye asamahullah, Mungu amemuhifadhi na kuwa malalamishi yake yuwayapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye atakuwa nembo yake ni kusema innama ashku bathi wa huzni ila man, ila Allah. Na ni wachache wachache kuwa kukitokea mabadiliko moja kwa moja mwanzo wamtegemea yeye. Sasa Mtume atuambia hakuna Muislamu yoyote yusibuhu hammun au hazan fayaqulu, akayasema maneno haya. Sikiliza njia za Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuonesha matatizo yatatuliwa wapi. Hizi hamu tulionazo suluhisho lake ni nini? Hizi huzni za kusikitika kuwa hatufanyi kazi, hakuna biashara, hakuna uchumi, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio. Je, haya tuweze kuyatatua kwa njia gani? Mtume akwambia sema Allahumma. Hapo ndipo mategemezi. Usiseme nina hamu, sema Allahumma, yani tegemea kwa alosababisha hayo matatizo, alosababisha hizo huzni, alosababisha hizo hamu. Allahumma inni abduka, istislam kamil. E Mola, mimi ni mja wako, mimi ni mja wako. Kwa hiyo maadamu mimi ni mja wako, lazima nirudi kwako. Ajabu leo watu wangojea viongozi wakija wamwelezee, hapa tuna matatizo fulani, tuna matatizo fulani, tuna matatizo, kwa kuona yule ndiye msimamiaji ya ile sehemu. Wewe mu'min billah, wewe ni Muislamu, kwa wiki, kwa siku, mara ngapi umetegemeza matatizo yako kwa Mwenyezi Mungu, kumwambia mimi ni mja wako, haya yalonifika yote wewe tu, kwa sababu mimi ni wako? Au wewe wa governor, wewe wa waziri, wewe ni wa president, wewe ni Abdullah. Kiwa wewe ni Abdullah, kwa nini matatizo tusiyategemee kwake yeye, tusiyaelekeze kwake yeye? Allahumma, kitu cha kwanza, inni abduka wabni abdika, si kwanza mimi na alonizaa mimi ni wako. Ikiwa wewe na alokuzaa wewe ni wake, Kwa nini mashtaka yenu yenda kwa mwingine? Wabni amatika, upande wa kiume alonizaa ni mja wako wewe, upande wa kike alonizaa ni kijakazi wako wewe, yani ni mja wako wewe. Nasiyati biyadik, nasiya ni hini, yani mimi mzima niko kwako. Hii yaitwa katika ilmu albalagha dhikru aljuz'i biiradati alkulli. Pale umwambiapo mtu mikono yangu iko chini yako, maana wewe mzima uko chini yake. Kwa hiyo umwambia Mwenyezi Mungu niko chini yako, nasiyati biyadik, mimi niko kwenye mikono yako, najua waweza kunifanya utakalo. Madhin fiya amruk, amri yako ni yenye kupita kwangu mimi, lolote liamrishalo lifanyike kwangu mimi halina budi, lazima liwe. Angalia namna gani kutegemeza mambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madhin fiya amruk, amri yako ni yenye kutekelezeka kwangu mimi, haina budi. Huku ni kuwa una uhakika kuwa ni kweli wewe lolote lifanyikalo limefanyika kwa amri ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaokuwa na sifa kama hii huwa hali yao ni hini. Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika wanafunzi wake alikuja mmoja akaja akamwambia, ya Imam fulani yuwa kuzungumza vibaya wewe. Ghera hizi watu washika, ustadh fulani ukwambia kadhaa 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 kadhaa. Huyu akataka kumfundisha mwanafunzi wake akamwambia, huwa ma'mur, huwa ma'mur, ameamrishwa anitukane. Kama alikuwa Mungu hataki angeweza kunitukana? Tafwidh kamil. Mwenyezi Mungu ataka kuniangalia mimi, je, mimi nakubali neno lake alilosema? Madhin fiya amruk, lolote uliamrishalo lazima liwe kwangu mimi. Mungu ameshaamrisha wewe uvundiwe heshima, utavundiwa heshima. Lakini vipi wewe utatakabali kulijua hili limetokamana kwake yeye? Yule alokusema, yule alokuvundia heshima, yule alokutukana, kama Mungu Mwenyezi Mungu alikuwa hataki, lingeweza kufanyika namna jambo kama hilo? La, hawawezi. Na yeye ni yule alotuambia Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, wa'lam wa'lam, tena ameita kwa maana wa'lam. Katika lugha ya Kiarabu ikija wa'lam, maanake jua, ilman yaqin, yani kuwa na uhakika, anna al-ummata, kwamba umma wote, law ijtama'u, lau wakakusanyika, fi sa'idin wahidin, sehemu moja, na haiwezekani, lakini tukadirie, Mwenyezi Mungu atakakupa uhakika ujue mambo ayafanyayo ni yeye, si watu. Watu wote wakakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, waweze kunufaisha tu watu wote, misikiti yote wakaamua leo tunataka kumsaidia fulani, lan yanfa'uka illa bishai'in kad katabahu Allah. Hii ndio itikadi, tafwidh alkamil. Uwe una hakika misikiti, usiseme salala mchango Mombasa mzima nimepata shilingi 50. Haiwezekani kupata kile kilichoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Lan yanfa'uka bishai'in illa, lan yanfa'uka bishai'in illa bishai'in kad katabahu Allah. Hawawezi kunufaisha ila kwa jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ashaliandika, ni hilo tu ndio anaouweza. Ule uweza ambao kwamba Mungu ameuandika ndio waweza kunufaisha. Kisha akaja upande wa pili, usije ukasema wao ni wengi sababu wamekusanyana ndio wakanidhuru. Akakwambia walau ijtama'u ala an yadhurruka lan yadhurruka illa bishai, hawawezi kukudhuru. Usijali kwa wingi wao, usijali kwa mipangilio yao, usijali kwa nidhamu zao, usijali kwa silaha zao, usijali kwa kila ambacho kwamba wewe katika mtazamo wako wakiona hatari, illa bishai'in kad katabahu Allah. Hawawezi kuwadhuru ila ni kitu ambacho kwamba Mungu ashakiandika, hakuna budi. La takhtitatihim, si mipangilio yao, si barnamiji zao, si uhodari wao.
Ni bishaiin kad katabahu Allah, kitu Mwenyezi Mungu ameshakukiandika. Ikiwa Mwenyezi Mungu ashaandika unufaike na kitu fulani, ndicho utakachokunufaika. Ashaandika udhurike na kitu fulani, ndicho kitakachokudhuru. Falima alqalaq, kwa nini ubabaike sasa wewe? Je, kubabaika kwako kutabadilisha? Kwabadilisha? La, mategemeo yako kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yatakuongezea wewe ajira. Wa ufawwidu amri ila Allah, tegemeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi madhin fiya amruk nafidhun fiya qada'uk. Qadha, hukumu yoyote utakayokuhukumu haina budi ipite kwangu mimi, haina budi, haina budi. Usione ni fulani kitambo alikuwa anitukia, sema ni hukumu ya Mwenyezi Mungu kitambo alikuwa ameniandikia. Ni tabu leo ukimpata mtu amepatikana na matatizo ukamuuliza ilikuwaje, akakwambia qaddara Allahu ma shaa faal. Na ndivyo Mtume alivyotufundisha. Mwenyezi Mungu qaddara Allah, ameshalikadiria Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Sababu ma shaa faal, atakalo yeye khalas ulifanya. Lakini utasikia wajua ilikuwa ni hivi, wale jamaa hawanipendi wale. Qaddara Allahu ma shaa faal, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa nini? Huwa maulana. Haya ndio vitu tulivyokosa sisi katika nyoyo zetu Waislamu. Sidqul iltija, ukweli wa mategemezi. Tatizo sisi hatuliangalii haswa lililosababisha tatizo nini na ni wapi hili tatizo latoka wapi. Pale litokapo ndipo twaweza kwenda kurudi tukataka lisuluhishwe. Ikiwa yatupatayo ni sisi tumeyatuma kwa kumkhalifu bima kasabat aidikum, kwa tumo letu sisi kufanya makosa kwa Mola wetu. Kwa hiyo ikiwa ni Mola wetu ametuandikia, hakuna mahala suluhisho ila kurudi kwake yeye. Tuangalie mfumo tuufuatao ndio. Leo twataka miji itengee, leo twataka hali zitengee. Watu wako mbali na taalimi za kidini, watu hawataki dini yao, watu hawataki mafundisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi tutanyokewa mambo yetu? Vipi tutatengekewa mambo yetu? Leo kila nyumba yashtakia, asoshtaki hili atashtaki lile. Lakini ukiuliza washakaa wakaangalia aina alkhalal, tatizo, makosa, mwanya uko wapi, pengo iko wapi? Wengine atakwambia hawa watoto hawataki kusikiliza, wameharibiwa na maskani. Uliwafundisha dini wewe? Uliwasimamia upande wa dini kisawasawa? Nasikitika, jana nimeiona klipu moja ilitolewa Makadara, sijui jana ni juzi, wakiulizwa waandishi wa habari, watoto wateza, wengine wamevaa uniform za skuli, wengine hawakuvaa uniform za skuli. Mimi nataka niwaoneshe vipi sisi twaelekeza tatizo sipo. Yule mwandishi wa habari, wewe wajua kwamba waandishi wa habari wapenda habari. Wama afatul akhbari illa ruwatuha, siku zote habari wanaoziharibu ni wale waandishi wa habari, sababu wao hawataki kujua ni kweli au si kweli, ni hakika au si hakika. Muhimu wao wajaze kile kipindi chao. Wakawauliza mamama tofauti tofauti. Shahidi hapa, mamama wote wakawasema, kwa nini hawa watoto ndio kisha huwa mateja, huwa wizi, wakaulizwa sababu hawasimamiwi kwenda shule. Wallahi nimesikitika, walozungumza wote ni mamama wa Kiislamu karibia watano, hakuna mmoja alotaja madrasa, hakuna mmoja alotaja madrasa, na wote waliozungumza ni Waislamu. Tatizo ni kuwa hakwenda skuli. Ni wangapi leo wamekwenda skuli, swala hajui kuiswali? Kweli huyo aweza kusuluhisha umma? Aweza kutatua matatizo ikiwa yeye fungamano lake na Mola wake halijakuwa sawa sawa? Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju Wewe wataka kivuli kilingane na mti wenyewe umepinda, yawezekana? Lingamanisha mti kitalingana kivuli. Skuli hazijatatua jamanini matatizo, bali wewe angalia leo ni wangapi wajigamba kwa kuwa wamemaliza maskuli na zifuatao za maskuli university, minna PhD. Wewe unatakwa, wafaa kujigamba. La fadla ala liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Mtume swalla sallam asema hakuna kujiproud kwa kitu chochote ila takwa ikiwa iko kwako wewe. Takwa ipo, wafaa kujiproud. Takwa hakuna, hufai. Sasa kuwa na shahada utakazokuwa, lakini ni lipi mwisho wa kuisha utakao nasibishwa nayo? Je, siku ya Kiyama kunao katika majina waliowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul muttaqun, ulaika humul muflihun, ulaika. Utaona Mwenyezi Mungu yuwataja watu tofauti tofauti, wenye kusubiri, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wenye kutoa sadaka, wenye alkhashiina walkhashiati, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakuna profesa, hakuna sijui nani tena Mwenyezi shahada, doktora, hizi zote tatalasha hapa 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 ulimwenguni huisha. Hoyo ule ajulikanaye mkubwa kwa cheo kikubwa cha dunia, mujarradi wa kufa hatajui tena kwa kile cheo. Hujasikia wewe fulani amekufa ukaambiwa lete janaiza la president, lete janaiza tu, lete janaiza. Hata yeye kutajwa hatajwi, latajwa lile janaiza alobebewa. Labda kabla hajatiwa kwenye janaiza utasikia akiulizwa maiti uko wapi? Haambiwi president uko wapi, maiti uko wapi? Subhanallah. Ha? Maiti uko wapi? Mshalingana. Hapa hajaenda hata kikoani kuzikwa, bado yuko majumbani. Maiti iko hospitali. Maiti itapelekwa wapi? Hakuna tena. Subhanallah. Kwa hiyo usighurike na mahala, angalia ile natija ina sehemu yoyote, ikiwa natija yake itakurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu, hapo ndipo patakapojua makamama. Jazeni nafasi. Na sehemu yoyote ikiwa itakughuri kuweke mbali na Mwenyezi Mungu, hapafai kupiganiwa wala kuonekana ni sehemu muhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea na hii hadithi kukueleza wewe mashtaka yako, peleka kwake yeye na umwambie maneno haya, as'aluka bikulli ismin huwa lak, mimi nakuomba wewe kwa kila jina ambalo kwamba walijua lako, mimi nakuomba. Samaita bihi nafsak, ambao jina hilo wewe umejiita wewe, jina lolote ambao umejiita, mimi nakuombea kwa jina hilo. Au anzaltahu fi kitabik, au jina kama hilo uliwahi kuliteremsha katika Qur'ani ukasema mmoja katika majina yako ni jina hilo. Au allamtahu ahadan min khalqik, au kuna mtu umemfundisha jina hilo mwingine halijui. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kuna ilmu hupewa na Mwenyezi Mungu. Fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kuna ilmu ladunni huipati kwa kusoma vitabu. Haswa sasa hivi mambo ya kuingia kwenye mitandao, wafikiri wewe utapata ilmu ladunni. Ilmu ladunni hupatikana kwa khashia, ucha Mungu. Alilmu khashia kullu yu'raf bidhaka ahlu. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kila ukiwa na khashia, Mwenyezi Mungu hukuzidisha elimu. Kwa kadri ya kuwa na khashia ndiyo kadri ya kupata elimu. Kwa hiyo Mtume atuonesha kwamba kuna majina Mwenyezi Mungu huwafundisha watu wakayajua, wengine wasiyajue. Au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au kuna majina umeyafita wewe, umeyabana, hukumfundisha mtu.
Hayo majina hutaki hata watu wayajue. Mimi pia nakuomba kwa majina hayo. Ombi langu ya Rabbi nilitakalo ni hili, antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubi, rabi'a qalbi, uijalie Qur'ani iwe ndiyo mavuno yangu, mavuno ya moyo wangu. Kweli yaweza Qur'ani ikawa ni mavuno yako na we huipandi, we huisomi, itakuwa ni mavuno yako? Qur'ani itakuwa ni mavuno yako. Rabi ni mavuno. Ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimchagulia azaliwe mwezi wa Rabi, mwezi wa kuvuna, mpaka tukamvuna na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mavuno bora yalovunwa ulimwenguni kama kuvunwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wewe muomba Mwenyezi Mungu aijalie Qur'ani iwe ndiyo rabia qalbik, ndiyo mavuno ya moyo wako. Kitu ulokivuna kizuri katika moyo wako iwe ni Qur'ani. Wa nura basari, na Qur'ani iwe ndiyo mwangaza wa macho yako ya kuonea mambo. Jambo lolote likikupata ulitazame kwa mtazamo wa Qur'ani. Qur'ani yalizungumzia nini jambo kama hili? Limeelezea jambo gani? Leo ni nadira kupata mtu amefikwa na jambo akaja, ustadh, kuna jambo kadhaa kadhaa, Qur'ani yazungumzia nini? Kama hii Qur'ani si katiba. Mwanzo utasikia mtu asema katiba bwana imezungumza kadhaa. Wewe una katiba bora, una katiba yenye suluhisho kwa alokuwa aiamini na asoiamini, ndio suluhisho lake. Hakuna suluhisho zaidi ya Qur'ani. Na lau wallahi nchi yoyote itakuwa yafuata Qur'ani kwa namna ilivyo Qur'ani, haiwezekani kuwa na matatizo. Na haya matatizo yaonao mpaka zile nchi zinaosema ni nchi zinaoishi Waislamu. Mimi mpaka sasa sikubali kwamba hii nchi ni ya Kiislamu. Ni nchi zaishi Waislamu. Tutofautisheni. Kuna nchi ya Kiislamu kwamba nidhamu zinaofuatwa ni za Kiislamu. Hakuna matatizo, hakuna kufuata hawa. Na nchi hii hakuna mpaka sasa. Hakuna mpaka sasa. Likiwa litakuudhi samahani, lakini hakuna nchi inaofuata mfumo wa Kiislamu utakiwavyo. Hakuna. Ziko nchi ambazo Mwenyezi Mungu amezibariki, wanaoishi kwenye nchi zile ni nani? Ni Waislamu. Tutofautisheni mambo haya. Wewe bwana, ile nchi ya Kiislamu ile ni nchi waishi Waislamu. Na ukitaka nitakwambia kuna mengi yamewekwa ya kukhalifiana na Uislamu na hawawezi kuyatangua kwa sababu ya kutunga hichi nilokalia mimi nini? Kiti kibaya. Kiti kibaya. Hakuna hii balaa yote uonao watu ukipigania hichi kiti. Kila mmoja ataka kukikalia, lakini ni moto hichi. Ni moto. Nasallallahu salamata wal afia. Mungu asikuonde ukaingia kupigania mambo kama haya. Wewe pigania kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wa dhahaba hazni wa hammi. Wa dhahaba huzni wa hammi. Hiyo Qur'ani ndiyo itaniondoshea mimi huzni nilonayo na hamu nilonayo. Vipi Qur'ani itakuondolea wewe huzni? Kwa kuwa wewe ndiyo tegemeo lako ni Qur'ani. Vipi Qur'ani itakuondolea hamu? Kwa kuwa wewe tegemeo lako ni Qur'ani. La kwanza, la pili likikufika, faruduhu ila Allah. Allah utampata wapi kwenye Qur'an? Allah utampata wapi? Hakuna ofisi ya Allah. Qur'ani ndio kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kurudi kwa kitabu chake. Ukauliza chazungumzia nini, chaelezea nini, chatutaka tufanye jambo gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya, illa faraja Allahu ghammahu wa abdala hu makanahu faraha, Mwenyezi Mungu humuondoshea ile hamu na ghamu na huzni na akambadilishia furaha. Kisha asitosheke akawaambia, taallamuhunna, jifundisheni dua hii, waallimuhunna, na muwafundishe wengine, maana ni muhimu. Ni muhimu hii dua kwa kuisoma, lakini ni muhimu zaidi kwa kuielewa maana. Hii dua yote mzunguko wake maana yake, Muislamu, mtegemee Mola wako, rudi katika mambo yako katika alivyoyaeleza Mola wako ndani ya Qur'ani.
Ndiyo suluhisho pekee yake lililobakia. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu akatangaza katika Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa mji wowote, lau watu wa vijiji vyovyote, amanu wattaqau, watakuwa wakiishi na imani katika kila walifanyalo. Tatizo sisi imani kwa baadhi, nu'minu bi baadhi wa nakfuru bi baadhi, tuyatakayo twayaamini, tusoyataka khalas tuyapiga na ukuta. Hatutaki kuangalia Qur'ani yatuzungumzia nini, Allah asema nini kuhusu hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumziaje kuhusu jambo kama hili. Leo ni wangapi wawavundia wenzao heshima bila ya kujali nini? Maadamu yeye ataka jambo fulani, potelea mbali, nitamwenezea, nitamsambazia bila ya kutunga kwamba sharia haitaki watu kuvundiana heshima, sharia haitaki watu hatkus al-astar, kuondosha ile pazia, bal imefika hadi hatosheki mtu kusema kwa mdomo mpaka ingie katika hizi mitandao aandike haswa fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani na kadhaa. Lakini kuwa na hakika chochote ukiandikacho utaambiwa na Mwenyezi Mungu, kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haikulazimu, sikiza kaida hii, si lazima kulizungumza kila ulijualo, lakini ni lazima kulijua ulizungumzalo. Narudia tena, si lazima kulizungumza kila ulijualo. Si kila ulijualo wewe zungumza tu, si kila ulijualo liandike tu, la, lakini ni lazima ujue ulizungumzalo. Kafaa bil mar'i kadhiban, Mtume swalla sallam asema yatosha mtu yuandikiwa ni urongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, awe atazungumza kila anachokisikia, awe atashea kwa kila anachokiona. Hakikisha mwanzo ni sawa, ni kizuri, kitaleta natija gani, kitaleta faida gani kwako wewe mwanzo, kisha kwa mujtamaa. Kwako wewe mwanzo, kisha kwa mujtamaa. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, awe na moja katika mawili, faliyakul khairan, azungumze lenye khairi. Huna lenye khairi, awil yasmut, chup, nyamaza. Hii ndio alozungumza. Ukimwona mtu hazungumzi kheri na hanyamazi, bado hizi sifa mbili hazijawa kwake yeye. Usimhukumu mtu, tujihukumu wenyewe. Kila mmoja ajipime yeye. Sikukwambia ukitoka hapa useme huyu ni yule alomsema ustadhi, ni huyu. Sema mimi ni yule alonisema ustadhi. Ustadhi amesema sifa za kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho ni kuwa wafanya moja katika mawili, ima la kheri walizungumza, huna la kheri wafanya nini? Wanyamaza. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atuwafikie, Mwenyezi Mungu aturudishe kwake yeye. Allahumma ruddana ilayka maraddan jamila. Allahumma ansur al-islama wa a'izz al-muslimin. Allahumma adhilla ash-shirka wal mushrikin. Allahumma rudda adh-dhalimina kaidahum. Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim. Allahumma man ahaytahu minna fahihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Hapa kuna bwana mmoja amekuja asema kuna mwanamke alikuwa amesilimu. Kwa bahati mbaya yeye na mume wake amekufa, na kwao wamemtoa kwa sababu yeye ni Muislamu. Kwa hiyo aomba asaidiwe, aomba asaidiwe yoyote atakaokuwa na uwezo wa kumsaidia. Sijui nani sasa kule atakaye kumsimamia, maana mimi huogopa siku moja nimetangaza hapo pesa zikaenda kwa mwingine ambaye siye amekaa mwingine siye alokusudiwa.
Sasa sijui ni nani yule alikuwa, nafikiri bora apewe Mzee Abdallah. Mzee Abdallah amjua, manake Mzee Abdallah yule ambaye kwamba alikuwa ni mwadhini wetu, yeye ndo amjua huyo mama, bora apewe yeye yule, chochote alionacho ampe. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.